Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu katika Nado Online TV, tunakaribisheni sana katika mwendelezo wa masomo yetu. Mimi na wewe tuweze kujifundisha elimu mbalimbali, lengo tu tuweze kujisaidia sisi wenyewe, ndugu zangu wote pale mlipo ulimwenguni. Sawa sawa. Leo kwa mapenzi yake Allah nitakwenda kuwakumbusheni somo ambalo linahusiana sana na kubatilisha kila aina ya uchawi. Ni masomo mengi sana nimeyafundisha yenye kubatilisha uchawi na dawa mbalimbali zenye kuangamiza uchawi, lakini elimu inapoongezeka ni nzuri zaidi, kwa sababu huenda ukapita sehemu ukakosa dawa ambazo zile nilizokuelekeza, lakini utapokuwa na dhana mbalimbali zitakusaidia popote pale, unaweza ukapambana na masuala mbalimbali. Kwa hiyo hilo ndio malengo. Toka shangaa, mbona majuzi tu amefundisha dawa zinazobadilisha uchawi au zile sio nzuri? Hapana, mimi nawezofundisha zote ni nzuri na zote tunazifanyia kazi, lakini tunafundisha pale endapo nikaona hii inaweza kutumika sehemu fulani, inatumika hii inaweza kutumika sehemu fulani, basi naziweka hivyo inshallah. Tukianza moja kwa moja, dawa hii au dua hii ya kubadilisha uchawi ni miongoni mwa dua mujarabu sana sana, lakini ndiyo dua kubwa mno. Wengi wanawachuoni, mashehe mbalimbali, walimu wameitumia na tutaendelea kuitumia kwa wale ambao watapata neema ya kuifahamu. Lakini niwaambieni ni dawa kali sana. Sasa ili uijue Qur'ani ina matumizi gani na kazi gani, kwanza uangaliwe ndani ya kile kitu. Kwa mfano, unataka kufanya dua ya kwa ajili wewe kujifungua, basi utaona miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu utakuta ameandika ile neno Fatih Fatih. Mfano unaposema idha jaa nasrullahi wal fath, ile neno wal fath kuna siri pale, mwanachuoni anatuelekeza kwamba sura hii ukiitumia vizuri itakuwa ni fathi au funguo kwa ajili ya mambo yetu. Sasa katika kubadilisha uchawi hivyo hivyo unaona vile wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fahadha alhaqu wa batala ma kanu ya'lamun. Kwa hiyo kuna kitu ambao batala ma kanu ya'lamun, yakabatilika yale ambao walikuwa wanafanya. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo ni siri kubwa. Sisi tudili tu kwamba haya hizi na hizi ndio la haya, au dua hii na hivi ukifanya hivi ndio ya kubatilisha uchawi. Kwa hiyo ndio lengo langu, sawa. Ukichukua Suratul A'raf aya yake 117 mpaka aya 122, aya hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake akipenda, hakuna uchawi wowote ambao unaweza ukabaki kwa mgonjwa atakayetumia dua hii. So sawa, Suratul A'raf aya yake 117 mpaka 122. Kutoka hapo Surati Yunus, sasa wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sanau, hiyo surati twa Surati Yunus kwamba aya yake 82 mpaka aya yake aya 81 mpaka aya 82. Hizi ndio aya ambazo ukizichukua na nikikuelekeza maelezo yake hapo inshallah inabatilisha aina yote uchawi. Mwisho Surati Yunus aya yake ya 69. Alafu 117 mpaka 122, Surati Yunus 81 82, Surati Twaha 69. Ziko aya nyingi za kubatilisha uchawi, lakini kwa vile tumesoma, tumeona vitabu vingi, wanawachuoni, walimu mbalimbali wametufundisha aya hizi. Sasa ukitaka hii dua yako iwe mujarabu sana, nenda katafute majani ya sidr au mkunasi, tafuta majani yako 7 tu, kisha yasaga yale, tia kwenye kikombe, kwenye chupa au kwenye jagi, tia maji kiasi labda lita 1 au lita 2, kisha somea hizo aya. Kila moja isome mara 7 7 au mara 21. Ni wewe mwenyewe tu unasoma hapa hapo, unasoma mara 7, kisha unaenda hivi mara 7 mara 7. Utaongezea Ayati Kursi 7, Suratul Fatiha 7. Baada ya hapo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo dawa ni mujarabu sana. Lakini ukitaka dawa yako iwe ni kubatilisha uchawi, kuna kubatilisha alafu kuna kuondosha uchawi vile vile inatibu. Sawa eh? Unatakiwa ufanye hivi.
Chukua majani yako saba, yatwange vizuri, yatie kwenye chombo. Baada ya kuyatwanga kuyatia kwenye chombo, soma sura zote zenye kul kul, yani kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa la nushrika bi rabbina ahada. Unaenda mpaka ala Allahi shatata, unasoma mara 4, unaisoma mara 7. Kisha unakuja kul ya ayyuhal kafirun, unaisoma mara 4, mara 7. Kisha unasoma tena kul huwallahu ahad mara 7, kul a'udhu birabbil falaq mara 7, kul a'udhu bin nas mara 7, suratul Fatiha mara 7, surati Ayat Kursi mara 7. Kisha unasoma hizi aya nilizokuelekeza mara 7 7. Mpe mgonjwa wako anywe pamoja na maji mengine atumie kwa kuoga, au kama wewe mwenyewe kunywa, wengine kwa kuoga. Hii dawa ni nzuri sana kwa wale ambao wamefanywa uchawi wa vifungo, uchawi wa vitu mwilini, na uchawi mwingine wowote. Unataka kama umewekewa vitu mwilini, lakini unaonekana umefungwa, mambo yako yasiende vizuri na majambo mengine mbalimbali, ahadi inaingia huko inatoka hivyo. Lakini vile vile ukinuiza, hata kama bwana, mimi nyota zangu zimechukuliwa au zimechafuka, basi Allah mwenyewe kwa mapenzi yake atakutengenezea kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikose kujiunga na group langu WhatsApp inshallah. Lakini kwa wale ambao wanahitaji vitabu Mwalimu Buka, popote pale mpo duniani, vitabu hivi unaweza kuvipata kwa ofa mbalimbali, sawa sawa, Lakini swali, ushauri, maoni, tunaweza tukawasiliana. Mitihani mingine Allah mwenyewe ndio mjuzi, lakini asbabi zipo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.